Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi tuliyokukusanyia kwa siku ya leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wilaya ya Kisarawe imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuinua elimu ya mtoto wa kike, zikiwemo za kutenga fedha kwa ajili ya kuwanunulia taulo za kike pamoja na kujenga shule ya sekondari ya bweni ya wanafunzi wa kike. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani iliyofanyika kwenye shule ya sekondari Minaki, ambapo amesema halmashauri imekuwa ikitenga fedha za kununulia taulo za kike, ambapo mwaka huu imetenga shilingi milioni 3 kwa ajili ya taulo hizo, jitihada ambazo zimekuwa zikiungwa mkono na EATV kupitia kampeni yake ya Namthamini.
Tunawashukuru sana kwa kuiona Kisarawe kwa kiupekee wake. East Africa TV na Radio imeacha wilaya nyingi, imekuja Kisarawe. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba isiwe mwisho. Kwa jinsi hii shughuli ilivyofana pamoja na maandalizi yake hayakufanyika ndani ya muda mrefu, mimi naamini tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kilichokifanya leo hii.
Waombe kina baba, wanaume wenzangu, tuwalinde hawa watoto ili waweze kuwa msingi wa familia bora za baadaye, tuweze kuwapata viongozi bora kama tulivyompata Mheshimiwa Jokate.
Awali akifungua maadhimisho hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Musa Gama amesema kuwa wilaya ya Kisarawe bado inakabiliwa na tatizo la mimba za utotoni, ambapo hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kudhibiti hali hiyo, huku msemaji mkuu wa wanawake Kinara Mariam Kitosi akielezea kampeni hiyo imefanikiwa kupatikana kwa taulo za kike zinazokidhi mahitaji ya wanafunzi wa kike 300 kwa mwaka mzima.
Tumepiga hatua kwa maana ya kwamba tumefanikiwa, tunaweza tukasema hivyo, kuwafikia wasichana zaidi ya 7,000 kutoka mikoa 9 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana ya kampeni yetu ya Namthamini ambayo inaendeshwa na East Africa TV pamoja na East Africa Radio.
Napenda kuwashukuru wote, napenda kushukuru Jokate na pia wale wote walioweza kutusaidia, na pia tunaomba zaidi na zaidi mchango wenu wa kuzidi kutuchangia hizi pedi za kike ili zizidi kuongeza ufaulu wa wanafunzi.